Tumetoa vifaa kwa ajili ya utambuzi wa barua wa wananchi walioko ndani ya shehia hizi mbili, shehia ya Konde pamoja na shehia ya Kinowe. Na tumefanya hivyo, serikali sasa hivi tunaendelea na kukamilisha uhakiki wa anwani za makazi kwa upande wa Pemba. Upendeleo huu ambao umekuja wa kugawa vifaa kwenye shehia hizi mbili ni kutokana pia nayo tulishafanya uhakiki kwenye shehia hizo. Kwa vifaa vilivyogawiwa ndani ya shehia hii, tumegawa kompyuta, tumegawa printer, lakini pamoja na kishikwambi kwa ajili ya kutusaidia kwa ajili ya kufanya uhakiki wa wale ambao nyumba zao hazijapewa namba na hazijasajiliwa rasmi kupitia mifumo. Lakini mheshimiwa, kwenye hili serikali pia nayo imekusudia waheshimiwa masheha hawa taarifa zao waombe kupitia, yani kwa wananchi wao wenye shida ya kuomba utambuzi waombe kupitia mifumo moja kwa moja. Sasa hivi hatutaki tena aje kwa sheha tuandike makaratasi, lakini sheha huyu sasa hivi ataweka kumbukumbu ofisini kwake, kwa maana ya kunijua Ibrahim, nimekuja kuomba taarifa ya utambuzi, kutaka kutambuliwa kwa ajili ya kwenda kuomba utambulisho wa Zanzibari mkazi, naomba passport. Chochote kile ambacho atakifanya mheshimiwa sheha anatakiwa yeye tutumie mfumo wa simu, na mifumo tutaitumia simu janja tulizo nazo mikononi. Lakini mheshimiwa, mfumo huu umefika mbali, hata hivi visimu viswaswadu navyo pia mfumo vinautambua, wananchi watatumia kwa ajili ya kufanya maombi. Kwenye kiswaswadu hichi kuna namba 152 nyota 152 nyota 00 reli. Hiyo itakuwa ni namba ambayo inatumika moja kwa moja kukupeleka kwenye mfumo na kuomba maombi yale ambayo unahitaji kuomba. Naenda kuomba pasipoti, utaomba huko moja kwa moja. Ukiingiza hizo zikifika, ukishaandika maombi yako ukituma kwa mheshimiwa sheha, zitafika taarifa, na zikifika taarifa zinanitambua mie Ibrahim, mie namba yangu ya anwani za makazi 75, nakaa mtaa fulani, namba yangu mimi ya wadi ni namba 12 20 25 kwa mfano. Lakini pia inatambua na mimi barabara ninayoishi, kwa sababu mfumo huu wa anwani za makazi mambo haya manne yanayatambua. Kwanza, anwani yako ni ile namba ambayo tumeiweka, lakini la pili mtaa, ule mtaa ambao tuliuweka kwenye eneo lako, lakini la tatu barabara, barabara ambayo pengine labda mtaa ule umepitwa na barabara fulani. Lakini cha nne ni namba ya kwa wenzetu kule anatumia kata, kwetu sisi tunatumia namba ya wadi, na hizi zipo ambazo zimetolewa kwenye maeneo yote wakati wa kufanya usajili, mambo haya yanatakiwa kuonekana. Hasa vifaa hivi ambavyo tumekuja navyo, sheha atakuwa na nafasi nzuri ya kuendelea sasa hivi kuendelea kufanya uhakiki na kusajili watu wale ambao hawakusajiliwa ama hata pamoja na uhakiki hawakupata kukaguliwa kwenye taarifa zao za mfumo wa moja kwa moja.
Nathibitisha kupokea vifaa ambavyo vilitokana na katibu wangu, ikiwa ni pamoja na kompyuta na vikwambi. Hii inathibitisha kwamba ni kweli nimepokea. Lakini katika kupokea kwangu, jambo moja ambalo nilifanya ni kukutanisha kamati yangu ya sheria na kwa kujumlisha hili jambo kama lipo hapa. Lakini vile vile siku 6 tulienda shule kule kuonana na wanafunzi na walimu kuhusiana na jambo hili ili taarifa zifike.
Naitwa Rajabu Ali. Tumelipokea vizuri swala hili la mchakato wa anwani ya makazi. Tumekabidhiwa vifaa ambavyo kuwa ni vishikwambi pamoja na kompyuta na printer ambazo kuwa zipo ndani pale kwa ajili ya kufanyia kazi. Kwa bahati nzuri, bado kwenye changamoto ndogo sana ambazo kuwa za utendaji wa kazi ambao kuwa bado hawajatuwasilishia, lakini kiupande wetu sisi tumejiandaa vizuri. Hamasa tayari tushazitoa mashuleni, mitaani kwa ajili ya kurahisisha zaidi kwenye mfumo huu wa hii kazi.